Yap, asante sana kabisa ndugu mtazamaji ndani ya Umbea Kwetu. Umbea Kwetu kama kawaida yetu tunakuwa tunakuletea mengi zaidi na mapya zaidi ya wasanii kutokea hapa jimbo la Tanganyika. Yap. Ndani ya Umbea Kwetu kwa mara ya leo tumempokea au tuko naye Business Yo. Kumbuka tumekutana naye tu kwa style kama na hii ndo tunakuwa tunazungumzia mengi zaidi. Kwanza nikwambie kwenye sauti hapa unasikia Delo Kalubula na kwenye kamera kule ni Jerome Batange. Tuko wengi ndani ya Umbea Kwetu. Yap, ndani ya Umbea Kwetu nimkaribishe kwanza Armani. Armani, bana karibu sana.
2 years now to see God then boom ja butterfly. Au sio bwana, shukuru sana Doiro Kalubula Deka.
Yap, huyo ni Armani Business yo anaitwa Butterfly. Butterfly kama unavyojua kipepeo bana. Kwani yeye anajiita kipepeo.
Kweli.
Asante sana kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Umbea Kwetu. Ndani ya Umbea Kwetu Armani Business yo.
Kweli.
Unajua inakuwa ni mara ya kwanza tunakuwa tunakupokea ndani ya Umbea Kwetu.
Kweli ya. Ni kweli.
Kwanza tunakukaribisha na afu tungependa tujue Armani ni nani kiufupi hata kwa sekunde 45.
Asante. Ni kweli. Ramani Business Show ni mwimbaji ya muziki.
Yap.
Nafanya muziki hapa Tanganyika, Kalemie. Naendelea kufanya kazi zangu hapa ambazo nilipanga. Music is my drug. Ni music ambayo iko tofauti na muziki yote hapa Tanganyika.
Yap. Yap.
Kwa hiyo najitahidi kufanya staili zangu ambayo iko tofauti, isifananishwe. Kwa hiyo Ramani Business Show kwa umaarufu, jina umaarufu wangu kabisa, nijaribu kutia Ramani Business Show iwe kama jina yangu ya kiusanii. Kwa hiyo mimi ni mwimbaji wa Tanganyika, Kalemie.
Asante sana kabisa ndani ya Umbea Kwetu. Hiyo ni channel yetu ndugu mtazamaji, ambao unaweza kutumia namba yetu ya simu hii ni 081 72 50 713, 081 72 50 713. Unaweza kutupata kupitia nambari hiyo ya simu. Yap, ni Armani Business Show ambaye tuko naye ndani ya Umbea Kwetu.
Kama kawa.
Ndani ya Umbea Kwetu Armani Business Show.
Yeah.
Kama miaka mingapi uko kwenye game la muziki?
Mimi nilianza muziki 2010.
Yap.
2010 nakuja hapa natoka Moba kwa sababu nilitakiwa nifanye music Moba. Mimi wakati wanamurusha mzee wangu wanamumitia pale Moba, itakiwa nianze muziki Moba. Kulikuwa bado hakuna muziki, kuna studio bana. Kulikuwa hakuna studio ile wakati. Lakini nikaona, lakini sikubahatika kuimba kule kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nilikuwa na kipaji cha kuimba na kuanzisha muziki yangu pale Moba, lakini ikatokea ghafla tena mzongo akamrudisha hapa kama 2008. Tukafika hapa 2008 nikatamba miaka 2 hivi. 2010 nikapambana na msanii mwenzangu ambaye alikuwa anatamba anaitwa Fazafat. Jamani nilimshirikisha kwa sababu mimi kwanza nilikuwa na wimbo wangu ulikuwa ni wa rap. Itakiwa niimbe mimi mwenyewe rap. Lakini jamaa vile tukosha ungana sana, lakini nilimkuta alikuwa na gundi yake inaitwa All Stars. Mlikuwa wasanii wengi sana kwa kuja wa Leo Chico akina wasanii wengi sana walikuwa wanakuja mule wakati ya zamani ile.
Yap.
Ya tulikuwa mule mgrupu ya All Stars, nikafikiria nikamkuta Fazapati mule ndio president. Baadaye mimi tabia yangu mimi nakuwa natangaza msimamo wangu wa adabu. Kwa hiyo tunda yangu ambayo nakuwa naipenda sana adabu. Tunda ni kati ya matunda ambayo mimi nakuwa naipenda sana. Wakanipenda, kisha kunipenda Fazapati akaamua kufanya mimi kazi kwa sababu alitambua nilikuwa na kazi kabisa ya kufanya. Akamwambia no Aramani, wewe ni jamaa yangu, alafu familia yangu, ndugu yangu. Natakiwa hii nyimbo yako nishirikishe kwenye nyimbo yako, nikutilie makorasi nini, ongeza mavesi yako ile ya kuchemsha. Kikweli kabisa jamani nisaidia, ndio tukafanya nani Jipe Mfupe Kanga Dadi mapenzi ya uongo.
Yap.
Ya mapenzi ya uongo litoka 2011, tukashome na kufanya video, tukafanya miaka 4 tuko tu video kuna tamba tu, video kuna audio kuna tamba tu, na tamba inatamba inatamba. Tukaona tunarizika, watu wanaipokea, inavuka makona. Unajua inabidi kufanya muziki ambao unapasua. Kwa hiyo mapenzi ya uongo tangu lipata Jipe Mfupi na Kanga Dadi.
Yapo kabisa, ni kibao kilitamba kabisa.
Kwa kweli we 2016 2015 tunatosha video, tunatoa video ambayo ilikuwa faster faster, tukarizika na pale basi wimbo unaendelea. Kwa hiyo 2012 mimi ndo naanza muziki kabisa.
Yapo sana kabisa, huyo ni Armani ambaye alianza muziki wake tarehe mwaka wa 2012. Yep, unafanya style gani ya muziki? Maana kuna R&B, kuna nini, sijui kuna hip hop, kuna nini.
Ndio.
Wewe unafanya style gani hapa?
Mimi nilipendelea zaidi watu wanitambue. Unajua mwanamuziki ni yule ambaye anatakiwa kutangaza msimamo yake ili watu achukue watu waonde mafani wamzoee na staili zake.
Yep.
Nilipenda nitoke kwanza na rap, sio hip hop.
Rap.
Mimi sifanyi hip hop, mimi nafanya rap kwa sababu kwenye rap utaimba, utachana kama uko naimba, lakini kwenye hip hop Kwenye hip hop utakuwa na detail tu vile wanakuwa kana achia achia, lakini mimi nilipenda jifunze rap kwa sababu rap, katika rap utapata una sauti ya kuimba R&B.
Napiga ya.
Na sasa hivi mimi ni msanii wa kwanza kwa hapa Tanganyika anaimba rap, alafu nakuwa na gusia napitia na nyimbo zingine, nakuwa na interpret hata marumba, nakuwa na interpret hata ma chanson ya donc ma chanson ya R&B wanakuwa kana
Umejuaje kama wewe ni msanii wa kwanza na bado?
kwa sababu mimi kimimi ni wakati nilichunguza sana wanarapa wengi sana wa hapa hawapendi kujiingiza mambo tofauti tofauti ya muziki.
Umejuaje?
Unajua muziki sio muziki tu na shepa muziki. Muziki ni kujua kitu gani kingine watu watakuwa wanakuwa tofauti, au si?
Yap.
Kwa hiyo ndio kitu kama na hicho.
Asante sana kabisa ndugu msikilizaji kwenye channel yetu ya Umbea Kwetu. Ndani ya Umbea Kwetu kama nilivyokuambia niko naye R-MONE Business Show. R-MONE Business Show.
Kweli kweli.
Tuongelee sasa. Kwa sasa ngoma inayotamba mitaani, ngoma inayotamba hata kwenye mitandao ya kijamii naisikia sana, ni raha tu.
Kweli. Ni raha tu.
Kwa nini ni raha tu?
Ni raha tu, nikisema ni raha tu kwa sababu wengi sana walikuwa wananiuliza sana, kwa nini R-MONE unaniambia ni raha tu na huku watu wanateseka na makorona, malaria inapigika makorona hivi, una hakika kabisa nyimbo zako zitapasua nje, wanakuwa naisikia. Mimi nikawaambia hii jibu ambayo mimi nitawatolea ni jibu tofauti kidogo, lakini nitawaambia korona mwenyewe ana masikio. Watu wanamwimbia nyimbo za upole, nyimbo za kuchezesha, nyimbo za kufurahisha, wanampigia magoti, yeye asikii tu. Na hapa tena anakuja this episode coronavirus anakuja tena. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana masikio, mtu ambaye ana masikio basi tunamwachia nafasi afanye mambo yake, atapambana na Mungu. Sisi tuendelee kufanya mambo yetu, tujifurahishe. Unaona, tujifukulana na kulamuka kwa mzima, ujifurahishe.
Yep.
Kama ukishalala unalamuka, kama unakunywa pombe, uende kanywe pombe. Kama ukishalala kulamuka, kama unaenda kucheza kabumbu, uende ucheze kabumbu. Kama unaenda ma restaurant, uende ma restaurant. Kama unaenda wapi, uende kwa. Kwa hiyo ni raha tu. Yaani ni matunda ambayo inatakiwa kuitembelea kama uko mzima. Ndio.
Yaani hata kama ukilala njaa unaamka kama ulioshiba. Ni raha tu.
Ni raha tu.
Wow.
Mtu anabidi ajifurahishe.
Asante sana kabisa.
Uko na shemegi yangu kwenye ghetto. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo vinaongelewa. Unaona vitu mapendo, mapenzi inaongelewa sana.
Ni raha tu.
Nani hapa hajawahi kufanya mapenzi hapa? Atasema haina, kwa nini unaniambia ni raha tu?
Lakini katika ngoma yako ni raha tu, kwa kusikia sikia kuna maneno makavu makavu ambayo umeachia ndani ya nyimbo hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio, ni kweli, ni kweli maneno makavu.
Kwa nini utumie maneno yale sana kama
Maneno makavu kabisa kwa ajili ya kufanya utofauti. Mimi na mistari ambayo mimi nikikutolea hapa kabisa, huu ni mfuniko umefunikwa. Kwa hiyo jina nilipangwa na babu yangu, mfuniko baba yake baba yangu.
ikiwa inamaanisha nini na kwa nini aliamua kupatia jina hilo?
Mfuniko umefunikwa.
Yep.
Akaniambia huu ni mfuniko umefunikwa kwa sababu yeye alikuwa ananitia alinitengulia katika familia yangu, familia yetu sisi.